Mtazamaji wa Ayoma TV, tupo na Ibra Baka ambaye kwa upande wa Team Road katika mechi ya hisani ambayo imeandaliwa na Faisal Salum, na huyu ni beki wa Young Africans. Alikuwa hapa kuisupport Team Road, lakini wameibuka na ushindi. Tusikie kutoka kwake namna ambavyo wachezaji wamekuwa wakijitolea kusaidia jamii yenye uhitaji, kurudisha kitu ambacho amekipata kwenye jamii. Yeye imemgusa kwa namna gani? Ibra, ongeleni kwa ushindi.
Asante sana.
Mmerejea nyumbani, vipi burudani mlioitoa imewafariji na imewatosha wana Zanzibar kwa kipindi ambacho mlikuwa hampo?
Kweli mimi naanza kuwashukuru na kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kuwa na afya njema na kuweza kuonesha labda uhitaji wetu na nani ni kuonesha kitu kikubwa ambacho tumekifanya cha kusaidia watoto ambao wana uhitaji, na ni kitu ambacho kujivunia kwa sisi wachezaji na kwa mfans. Na pia naweza kuwashukuru washabiki kwa kujitokeza kwa wingi katika mchezo kama huu, na nawaambia tu isiwe mwanzo, iwe ni mwendelezo.
Kwa namna ambavyo Fei ameandaa tukio hili, kwa upande wako imekugusa kiasi gani mpaka umeamua kukubali na kujitokeza hapa kumsupport?
Imenigusa kwa sababu mimi mtoto wa Kiislamu na naona watoto labda tabu ambazo wanazopata mahospitalini katika vitoto vya mayatima. Kwa hiyo inanipusha hata mimi hata mwakani na mimi niandae kitu kama hichi, kwa sababu ni kitu kizuri hata katika jamii, hata kwa Mungu pia ni kitu kizuri sana.
Mmecheza mchezo lakini pia kuna kitu ambacho kimetolewa kwamba washindi wanaondoka na ng'ombe wawili. Vipi mmejiandaje nyinyi, kama umesema ni Muislamu, kusherehekea Eid ya kuchinja mkiwa na watu ambao wenye uhitaji zaidi?
Mimi nitawashauri kwa sababu ni maskani. Mimi nitawashauri kwamba kama kutakuwa na basi bora wachinje, sababu kuchinja itazidi kuleta manufaa kwa wao, hata kwa Mungu pia itakuwa itawasaidia kwa sababu ni kipindi cha kuchinja. Hivyo yani.
Kuna mechi nyingine, timu Kibwana na timu Jobu, huko upande gani?
Mimi naweza kumsupport Kibwana kwa sababu wote ni wangu, lakini unajua lazima uwe upande mmoja, lakini wote na pia nafarijika kwamba wameweka kitu kizuri na wao kwa kuchangia upande wa kwao, lakini na mimi support kidogo kwa Kibwana,
Timu Wafupi Media.
Wafupi Media, nitasupport kidogo.
Lini unaanza safari kuelekea kule Morogoro kumsupport na yeye? Lakini najua wao ni timu moja ila wako pande mbili tofauti, lakini lengo na dhumuni ni moja.
Ni kweli katika jambo hili hapo ni mpango wa mimi na Kibwana, kwa sababu kidogo kuna shida kidogo imetokea, lakini nitazidi kuwasiliana kwa uwezo wa Mungu, naweza kuenda Morogoro kwenda kusupport hili jambo.
Unawashauri nini watu wengine ambao wana uhitaji lakini hawapati ile hamasa na mwamko wa kusaidia, kwa sababu kuna watu wanatamani kupushiwa, kupewa ushauri pia?
Kwa kweli bwana, naweza kuambia wajaribu kufanya vitu kama hivi, kwa sababu ni vitu ambavyo hata kwa Mungu, hata kwa upande wa wadau au wazee, hata viongozi wanakuwa wanafarijika na anaweza kuwapa support kubwa.
Shukrani sana.
Asante sana mama.